William Ruto hatimaye ametia saini mswada wa nyumba kuwa sheria. Hatua ya rais inajiri wiki moja tu baada ya bunge la kitaifa na lile la seneti kupitisha mswada wa nyumba wa mwaka 2023. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kuwa baadhi ya wabunge wa Azimio wamepinga vikali sheria hiyo.
Baada ya vuta ni kuvute ya kipindi kirefu, hatimaye mswada wa nyumba za bei nafuu wa mwaka 2023 umekuwa sheria. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutia saini mapema leo katika ikulu ya Nairobi. Saini ya Rais Ruto sasa inamaanisha kila Mkenya atahitajika kisheria kutozwa asilimia 1.5 ya mapato yake ya kila mwezi kugharamia mpango huo. Pia mwajiri atatozwa ushuru wa asilimia 1.5 kufanikisha mpango sawia. Kwa mujibu wa Rais Ruto, matozo hayo yataimarisha hali ya maisha nchini, huku kati ya Wakenya 600,000 na milioni 1 wakitarajiwa kupata ajira kila mwaka.
This program will make it possible for a mama mboga who today pays rent at 3,000 to pay 3,000 and own a home in Kenya.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wa Azimio wameendelea kuipinga sheria hiyo, wakidai kuwa iliharakishwa kufanywa kuwa sheria na serikali haikuzingatia hali ngumu Wakenya wanayopitia kwa sasa.
They ignore totally the mama, the Wanjiku, the mama mboga, the boda boda, who are the ones that we are actually supposed to be representing.
Sheria hiyo sasa inaviweka vitengo vinne vya nyumba za bei nafuu vinavyojumuisha kile cha makazi ya kijamii kwa watu wanaopata mapato ya chini ya shilingi 20,000, kitengo cha kati ya watu wanaopata zaidi ya shilingi 49,000, makazi ya bei nafuu kwa wale wanaopata kati ya shilingi 20,000 hadi 149,000, na makazi ya vijijini kwa wale wanaoishi nje ya maeneo ya mijini. Baadhi ya taasisi zitakazopewa jukumu la kutekeleza mradi wa nyumba za bei nafuu ni pamoja na Wizara ya Nyumba, Shirika la Nyumba la Taifa, serikali za kaunti na mashirika ya kibinafsi.
What has become law today is a mongrel. It doesn't matter whether you support it or you don't support it, but it's a mongrel that leaves so many gaps. I have no doubt that it's now headed for two things: the court of public opinion and the courts of law.
Mswada huu pia ulifanyiwa marekebisho kufanikisha Wakenya kupata nyumba moja pekee. Mradi umeafiki malengo hitajika kama ilivyoidhinishwa na serikali ya Kenya Kwanza. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika ikulu ya Nairobi, kaunti ya Nairobi.